Tutaendelea tena na siko mbali sana na somo hilo, lakini nitazungumzia kipengele kingine ambapo tunamhitaji pia Mungu tumuone katika hilo. Amen. Nina somo ambalo kichwa chake inawezekana umezoea kukisikia, lakini inawezekana basi katika namna ambayo ni nyingine. Tutakwenda kujifunza somo la leo linahusu UTOAJI. Haleluya. Somo hili ni vigumu, hata wachungaji tulishaacha kufundisha. Sio tumeacha, mimi sijawahi kufundisha, leo ni mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo tu ukisema UTOAJI tayari watu wanasema ehe, kama sikosei, baada ya hapa mchungaji anaanza kugawa bahasha, wala hata sipo huko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kitu ambacho hujakifahamu. Tutajifunza kwanza UTOAJI ni nini, maana inawezekana pia unafanya kitu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu yupo, atatufundisha na kutupitisha katika maeneo ambayo ameyakusudia katika siku hii ya leo. Lakini yote katika yote tunataka kuona urejesho katika yale yaliyopotea. Hata katika eneo hilo la UTOAJI inawezekana tumepoteza, na tutaelewa kwa namna ambayo Roho wa Mungu amekusudia tuweze kusema katika siku hii. Kwanza kabisa tutaangalia neno UTOAJI maana yake nini. Tunapozungumza kutoa tunamaanisha nini? Tunaposema kutoa ama UTOAJI tunamaanisha kuondoa thamani ya kitu katika kile kilichopo. Kuondoa thamani ya kitu katika kile kilichopo. Huwezi kutoa mahali hamna kitu. Huwezi kutoa mahali hamna kitu. Na huwezi kutoa hamna pia. Yaani hamna haitolewi na huwezi kutoa kitu mahali hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka eh? Yaani huwezi kutoa mahali hamna kitu. Yaani maana yake hakuna zero toa moja, unaingia kwenye madeni. Na huwezi kutoa hamna. Hamna haiwezi kutoa hamna. Yaani zero toa zero ni zero, na toa tena zero ni zero tena. Kwa hiyo katika eneo la UTOAJI tunaposema kutoa tunamaanisha thamani ya kitu kimeondolewa, kilikuwepo. Kwa hiyo katika kile kilichokuwepo kimetolewa pale. Kwa hiyo thamani imetolewa kwenye kile kilichopo. Na katika mahesabu ya kimungu kutoa sio kupoteza. Katika mahesabu ya kimungu kutoa sio kupoteza, lakini kutoa ni kupokea. Tutaelewa katika namna ambayo tutatembea. Inawezekana namna ambavyo ninazungumza kutoa sio kupoteza ni kupokea, yakawa ni maneno magumu, lakini tutaelewa tukiendelea. Katika mahesabu ya kimungu kutoa sio kupoteza, ila kutoa ni kupokea, ama kutoa ni kuongeza, ama kutoa ni kuzidisha. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa. Tutaangalia tu mstari wa 11. Unaweza wewe kuanzia mstari wa kwanza ama ukasoma Mwanzo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 11, Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema nchi na itoe majani. Sasa wakati ambapo Mungu anatamka nchi itoe majani, ninachotaka tujifunze katika somo hili ni mtazamo ambao wa kiulimwengu tulionao wa kutoa, ambapo tunautumia katika mtazamo wa kimungu. Lakini katika mtazamo wa kimungu, toka mwanzo Mungu amekuwa akitoa. Kila kilichofanyika kilikuwepo ndani yake na akakitoa. Kila tunachoweza kukiona ni kwa sababu kilikuwepo. Hata tukianzia mwanzo tunaona kama mwanadamu alikuwa kwenye wazo, hivyo alivyoanza kumtoa nje akaonekana Adamu katika damu na nyama. Kwa hiyo tunapozungumza sasa utoaji katika lugha ya kimungu sio kupoteza. Mara alipotoa ni kitu kilitokea, sio kilipotea. Ni tofauti na kusema nilikuwa na machungwa 10, dada Esther kaniomba 4, sasa nimebakiwa na ngapi jamani? Nimebakiwa na 6, si ndio? Kwa hiyo katika kanuni zetu kama wanadamu tumepunguza, lakini kanuni ya Mungu anapotoa haina maana ya imepungua, ana maana ya imeongezeka. Kwa hiyo kanuni yake katika utoaji, hata tukiendelea mbele tutakuja kuona pia ni namna gani tunaweza kufanya. Mungu toka mwanzo amekuwa akitoa. Mara alipoiambia ardhi itoe, Mungu aliambia ardhi itoe, ndio maana inatoa hata leo. Unaipanda mbegu yako katika ardhi, inatoka, hujaiombea itoe, wala hujaambiwa mvua ikinyesha. Sasa hakuna mtu anayefanya maombi kwamba sasa majani ota, ona mvua imenyesha. Yaani Mungu aliamuru toka mwanzo ardhi itoe, hivyo ardhi inatoa. Hata tukichukua mbegu zetu tukapanda katika ardhi hatupotezi. Kama ikitokea tumepanda mbegu imepotea, maana yake kuna shida imetokea, kwa sababu sio kanuni. Na kila mkulima anafahamu hilo kwamba akipanda mbegu anasubiri kuvuna matunda. Jamani, ukipanda punje moja shambani kwako unaenda kuvuna hilo moja, unategemea. Unapanda kilo 2 unategemea magunia. Lakini wakati mbegu ikiwa katika ardhi na hata haionekani tena, imefukiwa kabisa, katika mtazamo wetu tungeweza kusema imepotea sasa. Lakini kwa kanuni ya kimungu, kwa sababu ardhi ilishaambiwa itoe, ikishafika wakati wa kutoka ile mbegu iliyopandwa, ardhi inaachia, mbegu inatoka. Haleluya! Kwa hiyo tunapozungumza kutoa, kuna namna ambayo tunafikiri kutoa, na mtu ukimwambia habari za kutoa haraka sana anawaza mkoba wake, haraka sana anawaza akaunti yake. Haiko hata hivyo. Mungu mwenyewe ni mtoaji na ametoa toka mwanzo. Tumemuona mwendelezo wake umekuwa ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, hata akamtoa mwanaye wa pekee, kwa sababu yeye ni kutoa, anatoa, na anapotoa anakusudia kuzalisha. Anapotoa, lengo la kutoa kwake ni kuzalisha. Hajawahi kutoa ili kupoteza, anatoa ili aweze kuzalisha. Anaweza akatoa mtu mmoja ili azalishe wengi katika hao. Anaweza kupanda mbegu moja ili aweze kuvuna matunda mengi kwa kupitia mbegu hiyo moja. Kwa hiyo kanuni yake ya kutoa imekaa katika namna ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Namna yake ya utoaji inakaa katika namna ya kuzalisha na haiko katika namna ya kupoteza kama ambavyo tunafikiri katika fahamu zetu. Na niseme kwamba pasipo utoaji hakuna maisha. Pasipo utoaji hakuna maisha. Katika tu mazingira ya kawaida, Tengeneza kila kitu kama kilivyo kikitegemea na ndio maana tunaona katika uumbaji Mungu alianza kuumba vingine na baadaye akamfanya mtu, kwa sababu anajua tayari amemtengenezea mazingira ambayo mtu huyo ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Amemtengenezea mazingira ambayo mtu huyo ataishi, na alipohakikisha kwamba mazingira haya huyu mtu anaweza kuishi, akamfanya huyo mtu na akamweka katika hiyo bustani ambapo anajua kuna kila kitu amemwekea katika hiyo bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo utoaji hakuna maisha, kama ambavyo hata unaona katika mazingira ya kawaida wanasayansi, wanabiolojia mpo hapa, wanasema miti inatoa nini? Hewa gani? Carbon dioxide. Inatoa oxygen. Inapotoa oxygen, sisi tunavuta hewa gani? Sisi tunavuta oxygen, lakini tunatoa carbon dioxide. Ila mimea inategemea carbon dioxide ambayo sisi tunasema hewa chafu. Mimea inategemea hiyo ili iishi, na mimea inatoa oxygen ambayo sisi kwa hiyo twaishi pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manake unatoa wewe uhitaji, lakini mwingine amekaa hapo ndo anahitaji, kingine kimekaa hapo ndo kinaishi kwa sababu ya kile usichokihitaji wewe. Na mimea nayo inatoa kwa sababu haihitaji, na sisi tunaishi kwa sababu mimea inaachia. Sio wanasayansi wamefanya utafiti wao, lakini ni kile ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo maana yake Mungu ametengeneza kwamba kila alichokifanya kinatoa, kinatoa ili kingine kiwepo, kinatoa ili kingine kiwepo, kinatoa ili kingine kiendelee kuwepo. Ukiangalia katika wanyama wanasema kwamba kutegemeana, si ndio? Ehe, kutegemeana. Kuna wale wanyama hawali kabisa majani, lakini wako kwenye hifadhi na majani yamejaa tele, lakini hawana uwezo wa kula majani, wanakula wenzao wanaokula majani. Uone, wanakula wenzao. Sasa wale ambao wanakula majani wanaona hao ambao wanaona wao ni chakula, wanaona maadui zao. Kwa hiyo wakiwaona wametokea wanakimbia, lakini na wale nao wanaona sasa, mnakimbia nini jamani, si tuna njaa. Hivi vitu vyote Mungu amevifanya katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakiona hauhitaji ni faida kwa mwingine anahitaji. Wakati wewe ambapo umechukua chakula chako kichafu, umesema kimeoza, kimeharibika hiki chakula, kakimwageni jalalani. Nzi wamekaa wametulia, wana njaa. Unapotupa tu wanaenda pale, wanatulia, wanakula. Kile ambacho unakiona wewe hakifai, kwa mwingine ni chakula kinampa maisha. Sasa tunapoangalia katika namna ambayo Mungu ametengeneza kwa jinsi ya ajabu, tunaona kumbe utoaji sio kupoteza, na pasipo kutoa kumbe hatuwezi kuishi. Pasipo kutoa hatuwezi kuishi. Mchana huu tumekula ubwabwa mtamu sana kabisa, lakini mama, umetuwekea vioo vingi pale nyuma, hivi ni vya nini? Lakini vyakula ni vitamu na ni vizuri, kwa nini tukatoe? Shida iko wapi? Na usipoenda kule kwenye ile ofisi kuu, tunakupeleka hospitali, haifai wewe ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuishi pasipo kwenda uani, pasipo kwenda kupunguza kile alichokula. Hakuna. Au nyewe mnajua mnaweza kuishi? Kuna mtu anaweza kuishi? Hakuna mtu anaweza kuishi pasipo hivyo. Na zikipita siku mbili tatu, tunaanza kupigia madaktari.
Tunaendelea na hayo maisha, tunakula tunaenda, tunakula tunaenda, hatujawahi kufikiri kama ni kitu cha msingi kwenda huko, kama ni muhimu kwenda huko, wala hatujawahi kufikiri. Lakini kila utoaji unampa mtu kuishi. Utoaji unampa mtu kuishi. Kwa hiyo pasipo kutoa hakuna maisha. Kama ambavyo hauwezi, unakula tu, unakula tu, unakula tu, unakula, unakula, unakunywa chai, unakula cha mchana, unakula, huendi haja ndogo wala kubwa, huko tu mwenzetu. Kuna watu wamekwama kabisa, afya zao zimesumbua, madaktari wametoboa, yaani wanalazimisha itoke kwa sababu lazima kutoa, kwa sababu wasipotoa kwa njia yoyote anakufa. Sasa utoaji wa jinsi hii sio kupoteza, kwa sababu kama ukiendelea kuishi maana yake unapoteza, unapata, unapoteza, unapokea.
Poteza.
Kama umeshindwa kwenda uani na tukakuzika leo, eti tatizo hilo tu jamani, alafu unajua sio kubwa na hataitishi sana katika kuzungumza, ila likikupata, kama kuna mtu hapa ilishawahi kumpata, we anakuambia usizungumze mara ya pili, anajua anajua hakukaliki, hakulaliki, hakuna kitu kinawezekana. Mama Elisia ni nesi pale, angetuambia, lakini tuyaache kwa sababu ndivyo yalivyo. Tumezungumza utoaji katika mazingira ya kawaida kabisa, kwamba Mungu toka mwanzo alipoamuru nchi itoe, hata mbingu ameziamuru ziachie mvua, zitoe. Isiponyesha mvua tutakufa njaa, au nyewe mtaishije? Ukifika wakati wa vuli hapa pwani tunachangamka, tunaanza kulimalima, tunajua tutavuna. Yakifika masika tunaanza kuchangamka. Kwa sababu gani? Tunajua majira ambayo Mungu ameamuru kuachilia mvua, mbingu zitatoa mvua. Kwa hiyo tunatembea katika majira haya, majira yale ambayo Mungu ameamuru mbingu zitoe mvua, ndio sisi tunaenda kulima ili tupate nini? Tupate chakula. Maanake mbingu zisipotoa mvua hatutaweza kula. Unajua kwa nini jangwani watu hawaishi? Kwa sababu hamna maji. Kama maji yangelikuwepo, mahali maji yapo mimea huota. Lakini jangwani kwa sababu hamna maji, pia mimea haiwezi kuota. Pia hakuna kitu, huwezi kusema unalima jangwani. Kwa sababu gani? Hakuna kinachoendelea katika mazingira hayo. Ndio maana Israeli wakiwa jangwani ilikuwa tu ni Mungu awashushie mana, kwa sababu hata wangekuwa na juhudi za kulima watalimia wapi? Hata wangeweza kufanya nini? Na ndio maana tunaona hata maji hayakuwepo. Ilikuwa ni Mungu afanye maajabu yake, mwamba utoe maji, utoe maji wanywe. Waliposikia kiu wakaanza kulia, hata hawaangalii kama ni jangwani na hamna maji, kwa sababu kiu kimewaka ndani moto. Wanaona wanaweza kufa kwa kiu. Mungu anamwambia Musa, uambie mwamba utoe maji, hamna jinsi, kweli watakufa. Tunapofikiri kwa habari ya utoaji, tunaachana na zile hesabu za 1 toa 1 0, 2 toa 1 1. Tunaachana na hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaachana hizo, tunapoteza. 1 ukitoa 1 0 tunabaki hamna. Ulikuwa na andazi moja, alafu akakuomba na njaa, ukimpa si basi tena wewe. Lakini kanuni ya kimungu haipo hivyo. Mahali pametolewa kitu, maana yake kuna kupokea, maana yake kuna kuongezwa katika hilo. Linasema kwamba akasema nchi na itoe majani, na ikatoa majani. Anajua nini kinaendelea. Kila kitu akakiamuru kitoe, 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 kwa sababu anajua kwa kadri ambavyo kitatoa ndivyo ambavyo maisha Ametengeneza mfumo huo yeye mwenyewe wa namna ambayo mtu ataweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza utoaji ni kwamba hata mafundisho haya unayoyapokea unahitaji kutoa. Hata mafundisho haya unayoyapokea unahitaji kutoa. Tutaona usipotoa nini kinaendelea. Na hapa ndio nataka tutaangalia lile neno unalolisikia la kukutoa wewe mahali na ukajua kweli limekutoa mahali, unahitaji kutoa wewe. Unahitaji kutoa wewe lile neno. Tutaona wale wasiotoa nini kinatokea. Mafundisho haya ni mazuri, hii ni hazina Mungu amewekeza ndani yetu, hazina kubwa, lakini utashangaa watu wanakufa na hawajui. Wamepaukiana na chakula wanacho, wameshindwa kukua, wameshindwa kula. Kwa hiyo hata mafundisho unayoyasikia, injili uliyoisikia, unadaiwa kutoa. Kila alichokipokea mtu anapaswa kukitoa. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakubariki ili uwe baraka. Maana yake atapokea Ibrahim, atapokea kutoka kwa Bwana, anapaswa kutoa kwa wengine, anapaswa awe baraka kwa wengine. Yaani maana yake wakati yeye anapokea kutoka kwa Bwana, asijisahau, anapaswa kutoa kwa wengine, wazione baraka za Bwana kupitia yeye, wamuone Bwana kupitia yeye. Yaani maana yake asikae tena akaendelea kuwalingishia wale ambao hawana hizo baraka, akasema mimi napokea kutoka kwa Bwana, mtakufa hivyo hivyo, nyie hamna. Aliambiwa nitakubariki ili uwe baraka. Maanake wakati utakapopokea na wewe utoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kweli unaweza kujifunza maneno ya Mungu kwa wingi sana. Unaweza ukamsikia Mungu vizuri sana. Unaweza ukasoma chuo ukafika mpaka sijui ukuta gani wameandika no more education, lakini usipojua kuyatumia, kutumia maarifa uliyoipokea, utakufa hivyo hivyo na vyeti. Tutasoma, utasikia risala fupi ya marehemu. Marehemu alitoka chuo cha lelelelele, alipata digrii yake ya kwanza. Akaenda chuo gani? Digrii ya 7. Akaenda akafika mpaka mwisho kabisa. Inasaidia nini? Lakini kwa sababu vyeti vitawekwa ndani na mwisho wa siku vitachomwa moto, kwa sababu hamna mahali vinaenda eti. Lakini ikitokea ametumia maarifa aliyoipokea, ile maarifa inaendelea kubaki kuwa mbegu. Kizazi na kizazi watakuta ile mbegu ambayo ameiacha nyuma, watamkumbukaga kwa sababu ya kile alichokiacha, kwa sababu ya kutumia maarifa ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo haifai kusema unafahamu sana usipoweza kutoa, usipoweza kutumia. Watumishi wa Mungu, ukamilifu wa neno la Mungu upo katika utendaji wake. Upo katika utendaji wake. Nguvu na uhai wa neno la Mungu upo katika utendaji. Kama usipofikia katika kilele cha utendaji wa hilo neno ulilolipokea, haijalishi umepokea nini, usipofikia katika hatua ya kulitendea kazi, kulifanya liwe maisha yako, haisaidii kitu. Kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyomo. Sasa nguvu na uhai wa hili neno unadhihirika na kuthibitika kwa yule anayelitendea kazi, kwa yule anayeliishi. Sasa mtu anayeliishi maana yake amefikia katika hatua ya kutoa kile alichokipokea, anatendea kazi hata watu wanajua. Ngoja nikuambie, tuko hapa kwa sababu mama ametoa kile kilichokuwepo ndani yake. Tuko hapa kwa sababu amekubali kutoa kile kilichoko ndani yake. Lakini kama angelikuwa hajaamua kutoa kile kilichoko ndani yake, nikuambie ukweli, inawezekana hata mimi nisingekuwa Kibaha, kwa sababu mimi sio mzaliwa wa Kibaha. Lakini mtu mmoja anapoamua kutoa kile kilichoko ndani yake, kinavuta hata walio mbali ili wapate kupokea, kwa sababu utoaji katika kanuni ya kimungu sio kupoteza. Hivyo anapotoa, hata angelikuwa anatoa kwa machozi, lakini atavuna kwa kelele za shangwe, mtunga Zaburi anasema. Haijalishi unatoaje, haijalishi unapandaje, lakini siku moja utavuna kwa kelele za shangwe. Maadamu umepanda katika udongo ulio mzuri, maadamu umepanda katika kanuni yake, kile kilichoko ndani kimetolewa nje. Kinapotolewa nje, maana yake tayari kinaanza kuvuta, kinakuwa kama sumaku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa lugha hii. Ukiamua kutoa kile kilichoko ndani, wewe ni mtumishi sawa, umewekewa mikono, wewe ni mchungaji sawa. Usipoamua kwenda kusimama kwenye nafasi yako, unakaa hapa tu unasema Bwana, Bwana, kumbuka mimi ni mchungaji, umeniita mwenyewe. Haitoshi. Kwa faida gani umeitwa? Anza kutoa kile kilichowekwa ndani, ile hazina ya mchungaji. Anza kutoa nje, anza kufanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani. Usipoanza kufanyia kazi, na kuambia hakuna kitu kinaweza kutokea. Mimi wakati ambapo sijijui mimi ni nani kabisa, nikafika kwenye familia ambayo hawanijui vizuri. Sasa tumefika pale, hapo mi kanisani sijawahi hata kushuhudia kusema Bwana ameniokoa. Yaani hata ujasiri wa kusimama na kusema Bwana ameniokoa sijapata, sina. Nikafika kwenye familia ambayo akasema, sijui walikosea, akasemaje, akasema tunaomba mchungaji. Yaani mimi nahisi midomo yao iliteleza. Mimi hapo sina ninachokijua. Akasema tunaomba mchungaji utusomee neno. Mimi wakati huo Biblia naisoma na Roho wa Mungu anaifafanua ndani, ila uwe nianze kusema Bwana Yesu asifiwe, sijui ni huko hapana. Tena nilikuwa najiambia mimi labda kama nikifundisha mtu nachukua mtu mmoja, najiambia mwenyewe, nampeleka pembeni, naanza kumwambia huyo mtu mmoja. Hiyo ndio nimeanza kujiwekea ndani yangu. Hiyo siku midomo yao sijui ikateleza, sijui ndio Roho wa Mungu akasema mchungaji, tunaomba utuongozee kipindi chetu cha maombi ya usiku, huwa tunasoma neno alafu natuongoza kwa maombi. Wakati anaendelea kutoa maelezo, nikasema sasa sawa, angeniambia tu niongoze. Sasa mpaka aseme mchungaji, nani amemwambia yeye mimi ni mchungaji? Angesema tu tuongoze maombi, hilo tu lilikuwa linatosha. Mimi niliondoka kwenye hiyo nyumba najiuliza, yule mama anafikiri nini? Yaani ninaondoka najiuliza, natembea najiuliza. Tena sasa hiyo siku aliposema mchungaji, kweli nikafungua neno, nikaanza kusoma neno. Kwa mara ya kwanza nikaanza kuhubiri kama vile nahubiri kwenye mkutano, kama vile nahubiria watu wengi. Mimi mwenyewe najishtukia, maana nahubiri kwa nguvu, lakini ndio nishashikwa. Naendelea, naendelea, naendelea. Baada ya pale nikaanza kusikia kumbe naweza kuhubiri kabisa, kumbe naweza kuwaambia watu. Eti ndivyo lilivyoanzia Haijalishi wewe ni nani, usipotoa kile kilichoko ndani yako. Kutoa katika kanuni ya kimungu sio kupoteza wala sio kuaibika, sio kupata hasara, na Mungu hajawahi kuaibisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo kila ambacho, jamani, kuna watu wanajua, kuna watu wanaelewa, ila uwaambie waje wafundishe. Unasikia amina nyingi, amina jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ana kitu ila jinsi ya kutoa. Jamani asifiwe tena. Piga na makofi kabisa mpaka kipindi kinaisha. Bwana Yesu asifiwe imekuwa nyingi, bado hujatoa ile hazina iliyoko ndani. Toa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutoa ndipo unapopokea. Na mara ya kwanza nilipoambiwa kafundishe watu kanisani, kwa mara ya kwanza nilifundisha lisaa zima. Sijasahau somo hilo mpaka leo, bidii ya kumtafuta Mungu. Lisaa zima kwa mara ya kwanza. Alafu nilipomaliza nikasema, lisaa mimi nimetoa wapi haya yote? Alafu nikiangalia noti hata sio nyingi, nikaanza kuona kumbe Mungu anaweza, kumbe ameweka hazina ndani. Nikaanza kujiamini na kusimama na kuwa tayari kutoa. Nikiona tu watu natamani niseme kitu, kama nikifika kwa wana maombi nataka niseme nao.